Harmonize anajaribu kuonyesha kwamba yuko serious na kile ambacho amekitangaza, ambapo kama unakumbuka kwenye story iliyopita tumekueleza kile ambacho amekiandika yeye na mawakili wake, wakisema kwamba watawachukulia hatua wale watu wote ambao wameshiriki katika kusambaza video za utupu zinazodaiwa kuwa za kwake. Na miongoni mwa hao watu kuna Rayvanny, Baba Levo, Diva na peji nyingine za udaku huko mtandaoni. Sasa tayari ameandika tena kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story akiandika kwamba serikali yangu tukufu itanisaidia kumfunga yeyote aliyehusika na kitendo cha kunidhalilisha. Wote, sitohitaji faini wala mazungumzo yoyote kwa mtu yeyote ili kukomesha chuki, tamaa, tunzeni hii itawasaidia. Kwa hiyo anaweka hapa kama kumbukumbu akisema kwamba anaamini kwamba serikali itamsaidia kuwafunga wale wote ambao walidiriki ama walishiriki katika kusambaza hizo video. Diva naye ameandika maelezo marefu sana ambayo kiufupi anachosema ni kwamba chuki ya Harmonize kwake imekuja baada ya Diva kuanza kumsupport Diamond. Ameeleza vitu vingi sana na Diva anasema yeye haogopi, yuko tayari na vitu vingine kama hivyo. Of course Baba Levo naye pia miongoni mwa watuhumiwa ambao wametajwa kwenye ile listi, aliandika naye kwenye akaunti yake ya Instagram akisema kwamba kuna hii moja ameweka, ameandika ni kosa kisheria kumtumia mwanafunzi video za utupu wako, hashtag jero, matusi mengine ameandika hapa. Mwanasheria wa Mhaho, turudi kwenye sheria za nchi, wanasheria mnasemaje? Haya, kuna hii moja alisema, ameandika nimeambiwa nadaiwa mabilioni, waambieni wanipe account number nilipe, akaweka emoji za kucheka. Kwenye horodha, sio orodha, akaandika horodha, wamemruka Kerima Story, tulikuwa naye kwenye usambazaji. So haya ni maneno ambayo ameandika Baba Levo. Baba Levo naona kama anaichukulia hii issue kimasiara, wakati ambapo Harmonize ameweka akionyesha yuko serious, yeye anaona kama ni vitu fulani vya utani tu. Ndio maana unaona hata hizi caption zake na hizi posti zake ni kama za kukejeli hivi ama kuendelea kucheka hiki ambacho kinaendelea, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo, watu wanaendelea kureact kutokana na hiki ambacho amekiandika Harmonize. So let's wait and see, kwa sababu hayo ni mambo ambayo ameyatangaza. Tuone itakuwaje, atafanikiwa hiki ambacho anakitafuta ama mambo yatakuwaje. Lakini wakati huo huo mambo yakiendelea, P-Funk Majani ambaye wengi walikuwa wanasubiri kuona atasema nini, ukielewa kwamba mtoto wake Paula ndo amehusishwa kwenye haya yote, lakini pia mzazi mwenzake Kajala, yeye ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu ni mtu ambaye hapendi kuongea ongea. Alichokifanya, ameweka screenshot ya tweet ambayo ameitoa kwenye akaunti yake ya Twitter akaileta huko Instagram, na hii inasomeka kwamba nadhani ni muda sasa wa kuzima takataka zote na muziki kuchukua nafasi yake. Mtoto wa Taifa freestyle by Rapture ina drop muda wowote kuanzia sasa. Hashtag Mtoto wa Taifa freestyle, hashtag Bongo Records, hashtag wanangu 99. Alafu kwenye caption akaandika it's time to drop some real music. Unaona, kwa hiyo yeye anasema kwamba ni muda wa kuzima takataka zote. Unafahamu haya yanayoendelea, sio kila mtu anapendezwa nayo, na yeye kama P-Funk ambaye kwa kiasi kikubwa ama kwa 100% haya yanamhusu, ukielewa kwamba ni mtoto wake lakini pia mzazi mwenzake, yeye amekaa kimya na anasema kwamba ni muda wa kuzima hizi takataka zote na kuweka muziki.
Yeah, of course, Harmonize yeye ameamua kuweka msisitizo kwa kile ambacho amekiandika mara ya kwanza kama taarifa kuwashtaki wote ambao pengine wamehusika kusambaza video zile. Na baada tu ya kuandika ule ujumbe au taarifa kwa umma, Baba Levo na yeye pia kama unavyosema hapo aliposti kama masiara akichukulia poa kama ulivyosoma, lakini pia Diva kwa upande wake pia akaposti akidai kwamba chuki ya Diva na Harmonize ni baada ya Diva kumposti au kumsifia Diamond. Lakini pia Rayvanny pia kama tulivyoweka story hapa, yeye pia amepost akaandika only one afu akatagi Chui. Kwa hiyo watu ambao Harmonize amewataja kama vile hawajajali, wamechukulia kawaida tu kwamba sawa, wametoa taarifa kwa umma, lakini sisi hatujali na wala hatuna wasiwasi kwa yale ambao pengine wao wenyewe wameandika kwenye peji zao. Kwa hiyo Harmonize ametumia Insta story kutoa msisitizo kwamba hatomsamehe mtu yoyote yule. Ukikutwa na hatia katika hili janga au kwenye hii kesi, hakuna cha msalie mtume. Kama ni fine lazima upewe, au kama ni jela lazima uende. Kwa kile ambacho Harmonize kwa upande wake amekiandika ni baada tu ya pengine kuona Baba Levo, Diva au Rayvanny wamechukulia kawaida. Kwa hiyo yeye na yeye pia akaamua sawa, mnachukulia poa, lakini mimi nawapa msisitizo, ukikutwa na hatia hata kusamehe. Kwa hiyo nafikiri mambo yanazidi kuwa mazito. Yep.
Wanasema hii ni vita ya watu wanaojuana. Rayvanny na Harmonize hawa ni kwenye muziki ni watoto wa mtu mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Na sasa hivi kila mtu ana kijiji chake. Rayvanny yuko kivyake, though bado yuko chini ya WCB. Harmonize naye ana mji wake, ana lebo yake, ana empire yake. Kwa hiyo ni vita fulani ya watu ambao wamefahamiana vizuri kihistoria, na kwa hiyo kila mtu anamuelewa mwenzake vizuri, ingawa kuna wengine ambao wameingizwa katika huu msafara ama hii vita, ndo hapo kina Paula, kina Kajala na nini na mambo mengine kama hayo. Let's wait and see, tuone kama yatafanikiwa haya ambayo anataka kuyafanya, kwa sababu yeye tu amesema tu huku na tayari kashaandika kwamba wanasheria wake wanashughulikia haya maswala. Nadhani atakuwa amejiridhisha na hata wanasheria watakuwa wamemhakikishia kwamba kuna uwezekano wa yeye kushinda hii kesi. Ndio maana unaona ameamua kuitangaza na kuivalia njuga. Na unavyomuelewa tena Harmonize, unakumbuka tu kipindi kile cha video za Paula na Rayvanny alivyoonekana kwenye clip mbalimbali akiwa vituoni huko polisi akimsupport Kajala na nini. So sidhani kama ataweza kuchukulia poa ama hataweza kutilia mkazo kwenye issue hii ya kwake mwenyewe. Na kama unavyoelewa Harmonize ni mtu ambaye waga ajali, akiamua kumaliza na kumaliza kabisa. So ndio kitu ambacho nakiona hapa. Hata hiki ambacho amekiandika kwenye Insta story anajaribu kuwakumbusha watu waelewe rangi zake halisi ni nani. Unanipata vizuri. Kwa hiyo acha tuone nini ambacho kitatokea. Kama atafanikiwa basi itakuwa kwake yeye amepata anachokitafuta. Lakini pia kama hatofanikiwa, kwa upande mwingine ambao sasa hivi wana kejeli na kuona kama ni fresh tu, watu kwa wamejiona wamba kwenye hili. Lakini sheria ni sheria tu siku zote, inategemea namna ambavyo unaitafsiri ama vile ambavyo umefanya makosa kwa kadri inavyokuwa, au sio? Kwa hiyo yote haya tunayazungumza huku, lakini tayari kuna sheria ambazo zimetungwa zipo, na tutaona kama anachokipigania kitafanikiwa, basi nadhani atapata haki yake ama
Ya kabisa kabisa. Na Baba Levo kama unavyosema hajali, ameandika anasema mwanasheria sijui ana mhaho wanahaha. Umeona? Kwa hiyo yeye kwake hata ambacho pengine wamekiandika au wanasheria ameona kabisa hawako sawa, na mpaka anawakejeli wanasheria ambao pengine wameandika vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia kwa upande wa hao watuhumiwa kina Baba Levo, wao pia nafikiri wamejipanga, mpaka mtu anaandika hivyo anacheka anasema leteni nipeni sijui namba nikalipe benki na vitu kama hivyo. Mtu ambaye pia kwa upande wake yeye haoni kama vile labda kuna kesi kubwa ambayo inamkabili, na Harmonize pia na anaamini kwamba kwa upande wake na watu wake watashinda. Kwa hiyo bado kuna sintofahamu na kila mmoja akiamini kwa upande wake iko salama na anaweza akashinda. Kubwa kabisa ni kuendelea tu kulisikilizia hili, kuona mwisho litaishaje.
Kwa Baba Levo uniongezee tu hapo, unajua yeye ni chawa. Na chawa siku zote kama bosi yuko strong, chawa hawezi kuteteleka. Yani chawa anakuwa anajiamini, anachekelea kwa sababu anajua yeye hatafanya kazi yoyote. Atakayewajibika nyuma ya hili kama itahitajika ni Diamond, of course atamsupport, au sio? Ndio maana unakuta yeye hana hasara yoyote, hapotezi chochote, haingii mfukoni mwake kwa sababu hata hizo hela akisema alipe hana, au sio? Kusema tu aendeshe kesi sidhani kama ataweza yeye mwenyewe. Anahitaji nguvu ya watu kama kina Diamond ambao wako nyuma yake. Kwa hiyo unaona anacheka hivi kwa sababu tayari ana uhakika wa watu walioko nyuma, backup walionayo iko vizuri. So let's wait and see nini ambacho kitafuata ama nini ambacho kitatokea kutokana na sakata hili. Una mtazamo gani? Tuambie hapa kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.